Kwa sababu kama Mungu aishivyo, nilikuwa nikishirikiana na Profesa Shamsanga kusema ya kwamba Mungu amekuwa akinionyesha ya kwamba anakwenda kubadilisha system na mfumo wa kanisa tulionao.
Religion. Because as the God lives, I was speaking to Professor Shemsanga to say that God was showing me that He is going to change the system of the church that we have today.
Mungu anakwenda kubadilisha mazoea na tabia ambazo tunazo ili kumwabudu yeye.
He is going to change our customs and the manners that we change to worship Him.
Kwa sababu mtu anapookoka, wengi hawajui ni kwa nini ameokoka.
Because when we are born again, many of us don't know why we are born again.
Wengi hawajui ni nini kinafanyika unapompa Yesu maisha yako.
And they don't know what happens when you give your life to Jesus.
Hujui kuna transactions zinafanyika katika ulimwengu wa roho unaposema Yesu njoo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
You are not aware of all the changes and transactions that are happening when you invite Jesus to be the Lord of your life.
Na hiyo inasababisha tunaupokea wokovu
So that makes us to receive salvation as a religion.
kama dini. Tunaupokea wokovu kama yani tumeingia katika kongwa lingine.
We receive salvation as if we have just entered into another slavery.
Tunaupokea wokovu bila kujua uthamani wake.
We are not aware of how precious it is.
Ndio mara nyingine nawauliza watu nasema, how did you receive Jesus?
Sometimes I ask people, ulimpokeaje Yesu?
Kwa sababu nikichunguza salvation na wokovu wa watu wengine, I don't see Jesus in it.
Because when you look at their life, huwezi kumuona Yesu.
I don't see the virtues and the preciousness of salvation in them.
Sioni wakiweka thamani ya wokovu wao.
Na hiyo imetusababisha hata tukakosa watu kanisani.
And that has caused many to not to come to church.
Kwa sababu watu wanapokuja kanisani kwetu wanatazamia kuona kwamba tuna compromise na wokovu tulionao.
Because when they come to our church, then they see that we are compromising with our way of life.
Na injili tunayohubiri haikubaliani na mazingira ya wokovu wa siku hizi.
And the gospel that we preach does not match the salvation that we profess.
Kila mtu anasema Bwana asifiwe.
Everybody is saying, praise the Lord.
Kila mtu anasema damu ya Yesu.
Everybody is saying the blood of Jesus.
Kila mtu anasema shetani ameshindwa.
Everybody is rebuking the devil.
Lakini ukimuuliza thamani ya wokovu alionayo hawezi kukuambia ni nini.
But they do not understand the preciousness of their salvation.
Na ndio maana sasa hivi tuna dini nyingi sana zinazaliwa.
And that's why we have a lot of religion coming up.
Kwa sababu kila mtu anajaribu jaribu kufikia kile ambacho kimetolewa tayari bila uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yao.
Because everybody is trying hard to reach out to something without the Holy Spirit.
Kwa hiyo unakuta kanisani sasa hivi kuna mambo ambayo Kristo alishayafia zamani.
So you find in the church today we are struggling with things that they already dealt with.
Watu hawaamini kwamba mtu anaweza akatembea katika utakatifu na kumcha Mungu.
People don't believe that the Christians can walk in holiness and in righteousness.
Mhubiri mwingine alikuja London.
Another preacher came to London.
Sasa sisi watu tukimaliza kanisa tunakuwa na chai.
After church, we normally have a cup of tea together.
Akaja pale dirishani, mnamfahamu sana lakini simsemi.
So he came to the window. I won't mention his name because you know him.
Amen.
Amen.
Akaniambia, unajua ukizini kidogo sio dhambi.
And he said, if you commit adultery, fornication a little bit is not bad. Then I looked at him.
Nikamwangalia nikasema, where do you come from?
Nikamuuliza, unatoka wapi wewe?
Unataka nini?
What do you want?
Why did you say that?
Kwa nini umesema hivyo?
Sikumuelewa kabisa.
I couldn't understand what he was talking about.
Na ni mhubiri anaitwa doctor, anaitwa prophet, anaitwa sijui apostle, sijui anaitwa nani.
And he is a preacher. He is called a doctor, nabii, doctor, mtume, anaitwa majina makubwa.
All the titles amezibeba.
He's got all the titles.
Amen.
Amen.
Sasa nikashangaa, hivi wokovu watu wameupokea ni wokovu wa namna gani?
Then I was surprised, what sort of salvation is this?
Kwa sababu Biblia yangu inasema tumekombolewa, yani tumetolewa, tumenunuliwa kwa thamani.
Because my Bible says we are redeemed. That we are redeemed by the precious.
Tumetoka katika ulimwengu fulani
We have been transformed from a different world.
ambapo mkuu wa ulimwengu ule ni shetani.
That the head of that world is the devil.
Tumeshatolewa kule tukaingizwa katika realm nyingine inaitwa ufalme wa mwana wa pendo la
But we have been removed from there. And we have been brought into another realm.
Righteousness of God has been imputed au imeingizwa ndani yetu.
Ni ulimwengu ambao hata wahubiri wengi hawafahamu.
It is a completely different realm that even many preachers are not aware of.
Wanaendelea katika kumtumikia Mungu lakini hawajaingia realm ya righteousness ya Kristo Yesu.
They continue to serve the Lord, but they have not entered into that realm.
Kwa hiyo unaona wanatembea katika condemnations.
So they walk in judgment.
Wanatembea katika kujihukumu.
They walk in judgment, self-judgment.
Kwa hiyo lazima na wewe wakuhukumu, kwa sababu yeye anatembea kwenye hukumu.
So they must condemn you as well, because they are also walking in judgment.
Hajaingia katika ulimwengu wa haki ya Kristo ambayo unaipata bure bila kuitendea kazi.
They have not entered into the righteousness of Christ that you receive freely without working for it.
Bwana anasema anatuingiza katika ule ufalme.
The Lord says He brings us into that kingdom.
Na Biblia inasema ya kwamba tumeshatenganishwa katika ulimwengu wa giza.
And the Bible says we have been separated from the darkness.
Bila kujua hiyo, utaendelea kuumwa, utaendelea kuwa fukara, utaendelea kupata matatizo, utaendelea kuishi katika ulimwengu wa shida na matatizo, kwa sababu hujui kwamba ulikwisha kuhamishwa.
If you don't know that, you will continue to be sick. You will continue to be poor. You will continue to suffer. You will continue to live in the realm of problems because you are not aware that you've already been transformed.
Kwa hiyo tatizo sio kwamba kanisa linapitia kwenye majaribu na mateso mbalimbali.
So the problem is not that we are passing through persecution,
Tatizo ni kwamba kanisa hatujui tuko wapi.
but the problem is we do not know where we are.
Napenda kusema hivi, it depends which realm you're living in.
And I would like to say this. Inategemea unaishi katika ulimwengu upi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndiposa Biblia ikasema ya kwamba Bwana ameinua huduma tano
That's where the Bible says that God has given us the fivefold ministry for one purpose.
kwa kusudi moja, kwa kusudi moja, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
For one purpose. To perfect the saints.
ili wakishakamilishwa kazi ya huduma itendeke.
So that when they are perfected, the work of the ministry will be fulfilled.
Kwa hiyo unaona, ukievaluate katika ulimwengu wa roho, kazi ya huduma inayotendeka ni ndogo sana.
So you see, when you assess yourself, where the work that is really done is very small.
Lakini Bwana atakapotuwezesha kusimama kwenye nafasi alizotupa na kufundisha neno la Mungu jinsi lilivyo, na kufundisha watu wetu wajue ya kwamba hawaishi katika ulimwengu wa giza,
But when the Lord allows us to stand in our respective offices and to teach the word of God, and to teach the people that they no longer live in darkness,
wameshahamishwa na kuishi katika ulimwengu wa mwana wa pendo la Kristo.
but they have already been transformed into the realm of Christ, they will know who they are.
Watajua wao ni wakina nani, kwa sababu upo utukufu uliomo ndani yako.
For there is glory that lives in you.
Upo utukufu wa Mungu uliomo ndani ya Mkristo.
There is the glory of God in Christ.
Na siku ya leo ninaomba kwamba Mungu awafunue macho ya rohoni muweze kuona utukufu wa Mungu uliomo ndani yenu.
And today I ask that God will open your eyes that you may see the glory that is in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua Biblia ikisema neno fupi sana kwamba nyinyi ni nuru ya dunia,
You know what the Bible just says, you are the light of the world.
ukiufikiria huo mstari unaonaje?
If you just meditate upon that verse, how do you feel?
Amen. Wewe ni nuru ya dunia.
You are the light of the world.
Unajua shetani anajua wewe ni nuru ya dunia.
You know, the devil knows that you are the light.
Shetani akikuona na mapepo hayaoni Elineema anakuja,
When he sees you demonized, they don't see that Elineema is coming.
yanaona nguzo ya moto inakuja.
They see a beam of fire coming.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Na ninakusihi usisahau hilo jambo.
And I ask you not to forget, when you know who you are, even the devil will not touch you.
Ukishajijua wewe ni nani, hata shetani hatakugusa. Anapokuja kukugusa, unajua cha kufanya.
When he comes, you know what to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una vitu vya Mungu ndani, kuna uthamani wa Mungu ndani yako.
There is the righteousness, the preciousness of God in you.
Najaribu kutafuta ujumbe.
I'm still searching what to speak, to say.
Amen.
Amen.
Kaujumbe kanakuja kanasema hivi, upo utukufu wa Mungu unaopaswa kudhihirishwa duniani kupitia wewe.
There is something coming. And this is what it says. There is God's glory that is supposed to manifest in the world through you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tusome kitabu cha Yohana.
And I want us to read in the book of John.
Tutaruka kwa sababu ya wakati, ule mlango wa 17 na mstari wa 5.
And we are going to jump John 17 and verse,
Alafu tutaruka tutasoma mstari ule wa 22 mpaka 23. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
amen.
Umekuja saa ngapi toka Dar es Salaam.
John I've literally arrived. Literally. That's why I'm late to church.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Yes.
John.
John 17 na mstari ule wa 5 na 22 na 23.
Kuna mtu anaweza kunisomea Kiswahili? Then I can read in English, please. Can you read in Swahili?
Amen.
Yohana sura ya 17 mstari wa 4 na wa 5.
Mstari wa 5 alafu 22 na 23.
Okay, I'm going to read in English and then when somebody is trying to read for us in Swahili. John 17 verse 5, and it goes like this. And now, O Father, glorify me together with yourself, with the glory which I had with you before the world was.
Yeah.
And then John 20,
Hiyo hiyo 17 verse 22 to 23.
22, 23, John 17. The glory which you gave me, I have given them, that they be one just as we are one.
Aha. Aha. Aha.
I in them and you in me, that they may be made perfect in one, and that the world may know that you have sent me, loved them as you have loved me.
Yeah. Aha. Amen. Soma kwa Kiswahili vizuri ili nihubiri kwa Kiswahili.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Ehe. Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe,
Hebu rudia tena, kwa utukufu.
ule niliokuwa pamoja nawe,
Tuseme wote, kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe,
kuwa nao pamoja nawe, niliokuwa nao pamoja nawe
pamoja nawe. Ehe. Kabla.
kabla ya ulimwengu kuwako.
Amen.
Before the world was.
Hebu tusome wote tena ili iweze kukaa kichwani. Baba, na sasa Baba,
Na sasa Baba,
Sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja.
kwa utukufu ule niliokuwa nao
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuumbwa au kuwepo.
pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Amen. Kwa tunakubaliana kwamba Yesu Kristo alikuwa na utukufu pamoja na Baba kabla ya dunia kufanya nini?
So we agree that Jesus had the glory with the Father before the world was created.
Mstari wa 22 na 23.
And verse 23 and 22 and 23.
Nami utukufu ule ulionipa
Nami utukufu ule ulionipa waliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuumbwa,
And the glory that you gave me before the world was,
nimewapa wao,
nimewapa wao,
I have given to them,
ili
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
kama sisi tulivyo nini?
as we are
Moja.
Umoja. So unakuta nia ya Yesu Kristo hata kabla hajaondoka na wakati anaondoka, alikuwa akijaribu kuwaweka wanafunzi katika umoja na nia moja kama yeye na Baba walivyo na umoja.
one. So we see the desire of the Lord Jesus before he left was for his disciples to be one in unity.
Umewahi kusikia mstari mmoja, nafikiri uko kwenye kitabu cha what's the word? Kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka.
There's one verse in the book of Exodus.
Kuna neno la Mungu linalosema ya kwamba hakuna mwanadamu atakayeniona akaishi.
There's a word that says, no one shall see God and live.
Na kwenye Isaya anasema utukufu wangu sitashiriki na vinyago.
In Isaiah it says, I will not share my glory.
Ngoja, nataka tusome wa Isaya 42 mstari wa 8.
Isaiah 42 and verse 8.
Macho ya Kiswahili yasome. Ehe. Isaya 42 mstari wa 8.
Inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Ehe. Ndilo jina langu. Ehe. Sitampa mwingine wala sitawapa sanamu sifa. Jina langu ni Yahweh.
My name is Yahweh.
Amen. Utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitashiriki na vinyago.
I will not share my glory with another, neither share it with carved images.
Sasa nimesikia neno moja Wa Pentekoste nasema kwamba Mungu amesema hata share utukufu wake na mtu mwingine.
But then I've heard one word among the Pentecostal people, which says God said he won't share his glory with another.
Lakini hapa amesema sitashiriki utukufu wangu na vinyago.
But here he says, he said he will not share it with the images.
Wewe sio kinyago.
You are not an image.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe sio kinyago.
You are not an image.
Na ni vigumu sana kwa mtu ambaye anamjua Mungu, hata afufue wafu, hata afanye maajabu ya kutisha, kuchukua utukufu wa Mungu haitawezekana.
And it's very difficult for a person who knows God, even if you raise the dead, even if you do wonders, to take the glory of God. It is impossible. It is impossible.
Haiwezekani. Kama vile mtakatifu asingeweza kuzini au kusema uongo au kuiba au kudanganya, haiwezekani ukamtumikia Mungu ukachukua utukufu wa Mungu unless Bwana hajakutuma.
Come as a saint, it's not possible to commit suicide or to lie, or to steal, or to lie. It is not possible to serve God and take his glory, and unless God has not sent you.
Lakini hapa Yesu anasema utukufu niliokuwa nao na Mungu kabla ya kuumbwa misingi ya dunia nimewapa, nimewapa, nimekupa wewe.
But here Jesus is saying, the glory that I had with the Father, I have given you. I've given you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema tulisulubiwa na kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo
Hallelujah. That's when the Bible says that we were crucified with him and rose with him before the foundation of the world.
kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. So mimi nilikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
So I was there before the foundation of the world.
Usiniambie kitu chochote mtu wa siasa.
Don't tell me anything different.
Usiniambie chochote mwanadamu wa kawaida.
Don't tell me, any common man cannot tell me anything different.
Nilikuwepo kabla ulimwengu haujaumbwa, na nilikufa pamoja na Kristo kabla ulimwengu haujaumbwa, na nilifufuliwa kabla ulimwengu haujaumbwa.
I existed before the world began. And I died with Christ before the creation. And I rose with him before the creation.
Na Yesu, unajua kuna mtumishi mzuri wanapenda sana kumsema kwenye hii madhabahu, anaitwa Musa.
There is one wonderful man of God, I like talking about him.
Musa alikuwa kama sisi wachungaji hivi.
Moses was like us, pastors.
Unajua huwa tunaongea na Mungu uso kwa uso,
You know, we talk to God face to face, mouth to mouth.
mdomo kwa mdomo. Sema amen.
Just say amen.
Pastor Eli, Pastor Eli. Pastor Eli.
Pastor Eddie.
Amen.
Amen.
Musa alikuwa kama sisi hivi.
Moses was like us.
Tunaongea na Mungu uso kwa uso, mdomo kwa mdomo.
We speak to God face to face, mouth to mouth.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Amen.
So Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana.
So Moses was a good servant of God.
Na kuna wakati Musa alichukua wazee wake 70
And there was a time Moses, he took with 70 elders,
akawapeleka mlimani, wakaandaa meza, wakala chakula na Mungu wa Israeli.
took with them with him to the mountain, and they prepared a table, and they ate food together with the Lord.
Na Biblia inasema Mungu hakunyosha mkono kuwapiga.
And the Bible says, God did not stretch forth his hand to hit them.
It was okay for God of Israel to eat with the 70 elders na watoto wa Abihu na Nadabu na Musa.
It was okay for God to eat, to share a meal with them.
Lakini leo Wakristo ambao tuna Mungu na Roho Mtakatifu na Yesu ndani yetu, hauwezi hata ukaeka tu hata kile chakula cha kawaida ukala na Mungu, kwa sababu unajua Mungu atakupiga.
But today the Christians, we have God, the Holy Spirit, and the Son. You can't even eat the common food with God because you think he's going to strike you.
Na Biblia inaniambia Agano Jipya litakuwa na utukufu kuliko Agano la Kale.
And the Bible tells me the New Testament will be more glorious than the former Testament.
Kwa hiyo mimi ninatamani sana siku moja Musa hawezi kunipita mimi, kwa sababu hata Musa akasema, Mungu, nataka nione uso wako, nataka nione utukufu wako, nataka nione utukufu wako Mungu.
So I so desire one day Moses cannot go ahead of me. Because even Moses asked to see the face of God. I want to see your glory. I want to see your glory, Lord.
Na Musa alikuwa anaenda mlimani.
And he went to the mountain.
Mlima ule ulikuwa unatikiswa, ulikuwa na matarumbeta na madarubini, ulikuwa unafuka moshi mweusi mpaka nchi inatetemeka Mungu akishuka.
That mountain would shake. It would make a lot of noise and thunder. It would smoke. And the land was shaking when God was coming down.
Lakini Biblia inasema baada
But the Bible